So acha tuangalie ni nini. Najua mnajua ni nani amepata matwins huku kwa mtandao. Ni yeye. Nitasema mwisho mwisho ni nani. Nataka kuwaonesha vitu zenye tunampelekea. So, ako na matwins ma baby girl, wako na pre-walkers. And these are pre-walkers ziko special sana cause nimemwekea venye watoi wana grow. Kuna 0 to 6, 6 to 12 na 12 to 18. Wako 3 wako na miezi. Kuna hizi za kwanza ni white, ni matwins of course, wa lazima wana match. Umeona venye zinakaa? Hii inapelekana na hii. Kuna hizi mbili. Kuna hizo mbili nimemwekea zikifanana. Look at that. Quality, acha nionyeshe quality. Acha nionyeshe quality ya pre-walkers venye inakaa. Quality ya pre-walkers venye inakaa. Look at that. Look at that. Ona venye kanakaa. Hizi uvalishe mtoto. Ai, confidence inaanza akiwa hata bila kujua kuongea. Ndio hiyo. Unaona venye inakaa? Kuna hako hiyo na hii juu ni matwins white mbili. Nikarudi nikamwekea haka. Acha nikufungulie haka uone venye kanakaa. Sasa hii atavalisha mtoto hii atakiwa mwaka na ni juu ni 12 to 18 months. Usigiftingi mtu kitu ina mtu anavalisha ina grow. Acha hata aeke zingine. Unaona venye zinakaa? Look at that. Look at that. Look at that. Unaona? Nikamwekea tuwili pia. Nikamwekea tungapi? Tuwili. And for this one, for this gift ni mimi nitapeleka. Alafu kuna black iko hapa. There's another black over here. Ni similar to that one. Inakaa hivyo, iko na kakitu ka kushika mguu. Hii ni 6 to 12 months. Si unaona? So akifikisha 6 months to 12 months anamvalisha hiyo. Ndio hii hapa. Na nikamuongeza black tofauti. Nikamuongeza black gani? Tofauti. Ona. 6 to 12 months. So akiwa 6 to 12 months wako na pea mbili za kuvaa, ndio hizo, kila mtu na yake. Another thing, kuna dangari nimemwekea. Hii ni 0 to 3 months. Ndio haka. Ona. Aka na kana kujanga na top yake. Kwanza aka kavalishwe na uto tu pre-workout wa white. Ai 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 ai. Watoto wataguzika kweli. Amvalishe na haka. Wataguzika kweli, wataguzika. Ndio hiyo. Nikamwekea ngapi? Mbili. 0 to 3 months, 0 to 3 months ni mbili. Watu wanasemanga hatuna nini ndogo, ndio hiyo 0 to 3 months. Kuko na socks na stockings, nimewawekea kila mtu mbili mbili. There is a white one nitakuonyesha. Another set, hii inaitwa Atana skirt set. Our best selling skirt set. Lazima ningemwekea hiyo. Look at that. Ndio hiyo. Hii nayo lazima ningemwekea. Wakifika 6 months wanavalishwa na stockings na wanavalishwa na uto tu pre-walkers. Ndio hiyo. Nimeweka ngapi? Mbili. This one is special kwa sababu wako na niece ako 6 years. So nimemwekea hii and then nikamgift ingine pia ya niece wake. Hiyo ni 6 to 12 ingine ya mtoto wake huyo mkubwa mwenye ako 6 years. So akivaa wanaweza match. Look at that. Ndio hii hapa. Ndio hii hapa. Ndio hiyo hapo. Unaona venye inakaa? Ndio hiyo hapo. Then to keep the children warm, nikamwekea fleece jacket mbili. Location tuko Imenti House, shop number ni B3. And yes, we parcel and deliver countrywide. Na juu mnataka kujua ni nani, ndio hiyo hapo ya pink. Ndio hiyo hapa ya pink. Nikaweka zikiwa ngapi? Mbili mbili. Watoto ni mapacha. She is my friend na best female comedian that I know of. Ndio hii hapa ingine. Si unaona? Hizi unavalishanga mtoi hadi na stockings na anaweza grow nazo. Unaweza mvalisha stockings hata ikiwa kubwa haina shida. Unaona venye zinakaa? Unavalisha mtoi stockings na anaweza grow nazo.
DemWaFacebook has once again captured the hearts of many after receiving a thoughtful gift for her twin girls from a close friend who owns a baby shop. It was a beautiful surprise that left many of us smiling. As supporters and fans, we describe her as humble, kind, and genuine, a celebrity we have ever known. We believe that her warm personality and the love she shows to others have earned her many loyal friends who are always ready to stand by her during life's biggest moments. This thoughtful gesture from a friend is a wonderful example of the love and support surrounding her.
As she embraces motherhood. We have continued to congratulate her, wishing her twins girls good health, happiness, and God's abundant blessings. Moments like this reminds us how meaningful true friendships can be, especially during such a joyful season. The beautiful clothes and tiny shoes are more than just gifts. They are a symbol of love, care, and celebration